Mungu Baba ametujalia somo hili ambalo linaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu siku hii ya leo, ya kwamba faida za kuongozwa na Roho wa Mungu haswa nyakati hizi za mwisho. Zipo faida kubwa sana za mtu kutafuta kuongozwa na Roho wa Mungu, na ikiwemo faida moja wapo kubwa sana tuliongelea kwa vipindi vilivyopita, kuongozwa na Roho wa Mungu pamoja na kulielewa neno la Mungu, ya kwamba hata parapanda itakapopigwa, mtu atakayeweza kuisikia parapanda ni mtu anayelijua neno la Mungu. Lakini mtu anayelijua neno la Mungu awe anakubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ni kwa nini awe anakubali kuongozwa na Roho wa Mungu? Siku ya leo tutaziona faida chache ambazo zitakupa mwanga wa kukupa umuhimu wa kutafuta kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Warumi 8:14, taenda kwa mtiririko huu, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, ikiwepo maana ya kwamba miongoni mwa wote walioko duniani, lakini yule anayekubali kuongozwa na Roho wa Mungu, huyo anapata nafasi ya kuwa mwana mbele za Mungu. Kwa sifa moja kubwa, tafuta kuwa mwana mbele za Mungu. Biblia inasema kwa kuwa wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kwa maana hiyo, ukimpokea Kristo unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa maana hiyo, kuwa mtoto wa Mungu sio tu kuwa mtoto wa Mungu, ila kuwa mtoto wa Mungu ni kuwa na uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Upo uwezo unaoweza kumfanya mtu kuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema sio wale waliozaliwa kwa damu, wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali katika Kristo. Maana yake ni kwamba hawa ndio wanaoweza kuwa wana mbele za Mungu. Akikupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana yake amekupa Roho Mtakatifu atakayekupa nafasi ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake unapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu unaipata nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Asante sana. Lakini pia sifa kuu nyingine ya pili, kutolewa utumwani. Maisha haya tunayoishi nyakati za mwisho, kumbuka ya kwamba ni maisha yenye kashikashi nyingi, ni maisha yenye mizunguko mingi, ni maisha yenye dhiki nyingi. Maisha yanahitaji utulivu. Haya ukiukosa utulivu kwenye haya maisha, kuna asilimia ya kupofushwa na kupotoshwa, mwisho usiurithi ufalme wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu unaipata nafasi ya kutolewa utumwani. Ukisoma Warumi hiyo hiyo 8:15 na 16, anaongea wazi akisema hivi, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo walia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hatukuipokea roho ya utumwa. Unapompokea Roho Mtakatifu umepokea roho ya uwana. Maana yake ni kwamba wewe sio mtumwa tena, bali ni mwana ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu. Tambua ya kwamba unapompokea Roho Mtakatifu anakutoa utumwani, anakuingiza kwenye uwana, uwana wa ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, atatafuta kukuongoza ili uelewe mwelekeo, haswa nyakati hizi za mwisho, kwa kukutoa kwenye utumwa. Kwa maana hamna mtu anayeweza kumtumikia Mungu vizuri ikiwa yuko ndani ya utumwa. Atajutia wokovu, atajutia utakatifu ule. Kwa maana hiyo, ili aweze kumcha Mungu ipasavyo, lazima atolewe kwanza kwenye utumwa. Asante sana. Pointi nyingine kuu ya tatu, Mungu anakupa kuwa mrithi pamoja na Yesu Kristo, kuwa mrithi wa Mungu. Unapompokea Roho Mtakatifu unapewa kumiliki vilivyoko duniani na unapewa hifadhi, unapewa kumiliki Unapewa uwana, na mwana siku zote ndiye anayekuwa mrithi wa baba yake. Mwana siku zote ndiye anayekuwa mrithi kwa baba yake. Kwa maana hiyo, mwana huyu aliyepewa Roho wa Mungu, maana yake akabadilishwa akawa mwana baada ya kumpokea Roho wa Mungu, anakuwa mrithi wa Mungu. Aha. Ukienda kusoma Warumi 8:17 anaongea akisema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ya kwamba Kristo alishatubebea dhiki. Kwa maana hiyo, yeye leo tunamwona Kristo kuwa njia, kweli na uzima. Kwa maana hiyo, ikiwa yeye ndiye njia, kweli na uzima, tutaifuata njia ya kwake, tutamfuata yeye aliye njia. Mateso yale aliyoyapitia aliyapitia ili sisi tuupate uzima. Tunapokwenda pamoja naye, tumeteseka pamoja naye ili tukarithi pamoja na yeye. Asante sana. Lakini sifa nyingine kuu ya nne, kuupokea utukufu wa Mungu. Kuupokea utukufu wa Mungu. Biblia inasema utukufu wa Mungu ni kuficha mambo, lakini utukufu wa mfalme ni kuyachunguza mambo. Sasa Mungu anakupa ule utukufu wa kwake, na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu huwafunulia wale awapendao. Maana yake ni nini? Anaowapenda ni wale wanaokubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Nao wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii ya nne utaipata Warumi 8:18 na 19. Anasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Si kitu. Maana yake mateso ya sasa yanapaswa kuwa kwako sio kitu. Kitu kwako kiwe ni utukufu ule utakaofunuliwa kwako. Maana yake ni nini? Mungu anakusudia jambo gani kwako? Utazame sana utukufu ambao unakuja kufunuliwa mbele yetu kuliko mateso ya sasa hivi. Tukitazama sana utukufu utakaokuja kufunuliwa mbele yetu kuliko mateso yatupatayo sasa, ni vyema sana. Na ndio maana Yesu Kristo Bwana wetu akaongea, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba msifurahi kwa sababu pepo zinawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo ni bora sana kutafuta jina lako liandikwa kwenye ufalme wa mbinguni kuliko kufurahia sana mambo unayoyaona ulimwenguni hapa. Mambo mengi tunayokumbana nayo hapa, tukiyazingatia sana, thawabu ya kwetu itabaki hapa, lakini tukitafuta ule utukufu unaokuja kufunuliwa baadaye, thawabu tutaikuta mbinguni, hazina tutakuwa tumeiweka juu mbinguni. Hivyo Mungu anachotaka tukumbuke wakati huu wa mwisho, kuongozwa na Roho wake, maana ndipo ilipo faida. Asante sana. Lakini tukaona sasa sifa nyingine kuu ya tano, ukombozi wa mazingira na viumbe. Tunapoongozwa na Roho wa Mungu, mazingira yanakombolewa, viumbe vinakombolewa, kwa sababu sisi tumepata kufunuliwa. Asante sana. Ule mstari wa 8:22 na 23 anasema, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Tunapofunguliwa sisi, viumbe navyo vinatoka kwenye kuugua, vinawekwa huru. Mazingira yanatoka kwenye ujangwa, unyika, kwenye mateso, yanawekwa huru. Kwa maana hiyo, kumbe sisi tunayo malimbuko ya roho. Maana yake Tu wazaliwa wa kwanza kwa namna ya Roho, kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, wazaliwa wa kwanza sisi, warithi sisi, tunasubiriwa na viumbe ili tuvisaidie viupate uhai, vipate amani, vipate uhuru wa kwao, mazingira yapate uhuru wa kwao. Ndiyo maana mtu aliyelaaniwa hata mazingira hulaaniwa. Ndiyo maana mtu aliyefungwa hata viumbe anavyofuga hufungwa. Asante sana. Lakini pointi nyingine ya sita ambayo ni kubwa pia, kupata msaada wa maombi na maombezi ya mataraja yetu mbele za Mungu. Kupata msaada wa maombi au maombezi ya mataraja yetu mbele za Mungu. 24 na 26. Wakati huu kanisa linakuja kuchukuliwa, tukumbuke ya kwamba upo umuhimu mkubwa sana wa kutafuta kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kujiona tumekamilika, bali tutafute kuombeana na kuombea wengine, kuombea wengine na wengine kutuombea. Tutafute kuombeana usiku na mchana, sio kufurahia unapoona mwenzako kaanguka ama karudi nyuma, bali ni kutafuta kuombeana usiku na mchana, ili ya kwamba mmoja wetu asije akateketea. Na maandiko yanatufundisha pia tuchunge shina la uchungu lisije likachipuka ndani yetu likanajisi wengi. Kwa hiyo mmoja anaporudi nyuma atakwaza wengi, lakini kitakachoinuka ni kitu gani? Uchungu. Uchungu ukinyenyuka, sio kwamba tushambuliane basi, bali uchungu unaponyenyuka tujue kwamba uamsho umekuja, tutambue ya kwamba tunapaswa kurejeshana. Asante sana. Lakini pia kingine cha kutambua ni kitu gani? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuongozwa na Roho wa Mungu, haswa wakati huu, kwa sababu ni kipindi ambacho tumeambiwa wakati ule utakapofika, walioko mlimani wabaki mlimani, walioko shambani wabaki shambani, walioko darini wabaki darini. Pale ulipo itakubidi ubaki pale. Je, kama si Roho wa Mungu atakayetuongoza wakati ule, na hofu iliyotawala dunia sasa, utaweza kuisikia parapanda? Utaweza kuelewa unasemeshwa? Utaweza kuelewa unastahili kubaki darini? Utaweza kuelewa unastahili kubaki mlimani? Ama utashuka na kukimbizana, mwisho upotee? Upo umuhimu mkubwa sana wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumuheshimu Roho Mtakatifu, lakini tutafute kila namna na hekima ya kurejezana sisi kwa sisi, ili ya kwamba mmoja wetu asimezwe. Asante sana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana Mungu Mtakatifu, ninaomba rehema zako, endelea kutupa hekima na kila namna ya kuishi maisha haya, maana ole wetu sisi, kwani umetuumba kwa ajili ya mapenzi yako. Nasi Yesu tunaomba utusaidie kibali hiki cha kuwa wana mbele zako, ili tusiwe watumwa, bali tuzidi kuwa wana, na mwisho Jehova ukatupokee tena. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nimeomba nikiamini na kushukuru, amen.